Yes, bana, hii ni Shutikali TV on air kama kawaida. Mimi ni King David Pascal on Instagram, unaweza kunipata hapo, lakini pia Shutikali TV on Instagram, Shutikali_TZ. Tuko nje ya uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Leo Simba wana jambo lao dhidi ya Kino Boys KMC, lakini tumewatafuta hao wamba kama kawaida yao waweze kuzungumzia bana mambo machache kuelekea timu yao, lakini vile vile pia tutaangazia mambo machache. Tuko hapa na Mwamba, tuko na Spiderman na wengine kadha wa kadha, mchawi Mwawi, yeye anaitwa mchawi lakini Mwawi. Kwasa Boy yuko pale pia. Naanza hapa na Mwamba. Mwamba Kachile. Mwamba Kaskazini, mambo vipi?
Shosho.
Uko vizuri?
Shosho.
Bana Mwamba, leo Shutikali TV imewafuata moja kwa moja. Nataka kufahamu kitu kimoja, unajua wale watani wenu wanaongoza ligi sasa hivi na kila mechi wao wanataka kushinda tu na wanawajipigia kweli kweli. Hivi katokea kwa mfano, yani katokea tu pa Yanga Afrika wale mabingwa wamechukua ubingwa wa ligi kuu 2020 21. Yani Mwamba kama Mwamba unafanyaje?
Yanga akichukua ubingwa mimi narudi kukaa kwetu Meru mjini naama. Narudi Meru. Akichukua Yanga ubingwa narudi Meru kulisha ng'ombe.
Wewe
Achana na mpira wa Tanzania.
Unajua na mpira wa Tanzania?
Kwa sababu Yanga wana uwezo kuchukua kombe.
Hii jezi unaivua?
So nitaivua tu, nitaenda kumlea mamangu, nitaachana na mpira.
Nitarudi unaondoka.
Nitarudi Arusha.
Unaenda kulima nini?
Silimi, nitaenda kumlea mamangu.
Hautaangalia hata mechi kwenye TV.
Itasaidia nini? Kati tumejipanga, tuna kikosi bora, wachezaji bora, Haji Manara yuko bora. Sasa tusichukue kombe kwa sababu gani? Nipe vigwezo vya Simba kuacha kuchukua ubingwa.
Nani unamuuliza?
Nakuuliza wewe, nipe vigwezo vya Simba kutokuchukua ubingwa.
Mwandishi anaulizwa maswali?
Nakuuliza, nipe vigwezo. Kwa sababu timu imesimama imara, tajiri yuko imara, sisi tupo imara. Ubingwa tumwachie nani? Labda tumwachie Azam au KMC.
Ubingwa mnauchukua kama
tutachukua back to back 10, alafu baadaye tutamfikiria kumpa kati ya Azam au KMC.
Huyo ni Mwamba Kachili, huyu ni Mwamba wa Kaskazini. Anasema kwamba Yanga Afrika akichukua ubingwa anaondoka Dar es Salaam Kigamboni kule, anaenda zake Meru kumtunza mama yake. Yaani anaenda kumtunza mama, jamaa anaacha na anaacha na mpira. Haangalii pia kwenye TV. Haya bwana, niko na Kwasa Boy. Kwasa vipi?
Mzee wa mapambano, pesa mingi, umri mdogo.
Okay.
Kitu hicho. Pesa mingi, umri mdogo.
Sasa Kwasa, unaona watani wenu?
Mimi nishawaona.
Wanafanyaje?
Nishawachungulia. Wanapiga lakini wanapiga maiti.
Wewe?
Wanapiga maiti.
Mfano kwa namna ambavyo wanasema mwaka huu na jambo lao ikatokea chip wamechukua ubingwa ule pale. Alafu ubingwa wenyewe unatokea kwenu kwa sababu Simba amechukua mara tatu mfululizo. Ile kombe unajua Simba ndio amekabidhiwa eh? Kwa hiyo Yanga inabidi wakichukua ubingwa inabidi wawe na la kwao mpya.
Nasema hivi, kwanza mimi wanasafiri katika mikoa yote. Anakokanyaga Simba na mimi nipo. Kuanzia nje, ndani ya nchi na nje ya nchi. Mpaka taifa naingia. Hakuna mechi ambayo nimekosa. Labda ni umwe au na msiba.
Wewe.
Lakini Yanga akichukua kombe sitaingia mimi msimu mzima 21 22.
Kwasa nimeanza kuangalia uwanjani tangu niko mdogo.
Ni kweli.
Alafu leo wache mpira kisa Yanga achukue ubingwa.
Nitaacha Yanga endapo anachukua ubingwa, sitaingia msimu mzima. Ndani ya taifa na nje ya mkoa hata nje ya nchi. Sitakwenda. Hiyo nakwambia?
Kwa nini
Najiamini Simba anachukua ubingwa.
Simba?
Tume pointi mbili. Pointi mbili mimi nachukua. Yaani kila mtu akishinda zake. Maana yake kwamba raundi ya pili nikimgonga Yanga mi bingwa.
Wanasema Wanasema wana antibanzokiza, wanamuita antibiotic.
moja tu. Hata antibiotic sisi tuna chama tipo si Mwamba Lusaka, tuna Konde Boy, alafu kuna tumemkata mtu mkata umeme yule, mkata fuse kadondoka na leo utamuona. Utamuona leo anafanya mambo yake.
Haya, niko na Muhawi hapa. Muhawi wao. Muhawi kikwao, watu wa Shutikali mnaniona. Muhawi kwa kikwao wanasema yeye ni mchawi. Sasa mchawi niko naye hapa. Mchawi vipi?
Bwana poa. Nakuaje baba?
Uko vizuri?
Mimi niko poa sana, ni safi kivyani, very safi.
Hivi msimamo wa ligi kuu unaufuatilia?
Na unaufuatilia sana. Nawaambia kitu kimoja.
Na anaongoza kwanza.
Anaongoza ni Yanga, sawa eh? Yeye nawaambia kitu kimoja, mimi ni mchawi, sawa eh?
Akitokea Yanga kwanza kawa bingwa, wewe mchawi unafanyaje? Maana wewe ni mchawi ndio.
Kwa karne hii ya sasa, yani Yanga akishakuwa bingwa, sawa? Awe amekuwa bingwa anatangaza au na TFF Yanga ndio bingwa. Mimi natembea uchi kutoka hapa tena.
Kutoka hapa mpaka na Buguruni. Alafu niwaambie kitu kimoja.
Kutoka wapi?
Kutoka hapa nilipo Taifa mpaka na Buguruni natembea uchi.
Yaani kama Yanga anachukua ubingwa, mimi nahama Dar es Salaam narudi nyumbani Ifakara. Kwa nini? Sasa wewe ina maana kwamba Yanga tangu jana kwamba mechi ya timu ya Yanga ichukue ubingwa. Wewe unaiona kabisa Yanga inaweza kuchukua ubingwa, nguvu ya soda hiyo. Wachezaji wenyewe kila siku wale wale wanacheza. Ubingwa anauchukuaje ndugu yangu? Ubingwa anauchukuaje wachezaji wale kila siku? Nimekwambia.
Lakini sasa hivi wameanza kupiga mtu 3 5.
Tatu wapi yule mtu kafa? Mtu kaoza yuko mochwari, wameenda wamekandamiza kabisa na baskeli la nani? Eh? Si yule kapigwa, si tumempiga ngapi? Si tano yule.
Nani Kisi?
Eh? Yule Mwadusi kapigwa ngapi? Na sisi tumempiga ngapi? Si tano. Sasa kumpiga tano maana yake ile juzi kama umeokota dodo, sijui kuna mti gani tuseme. Mpela. Mpela. Mshabiki wangu anasema mpela. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie hawafungi tena kuanzia tatu kwenda mbele, kuanzia mechi inayokuja juma ngapi sijui Jumamosi.
Kwa nini umesema umewatia loki nini?
Loki tayari washapigwa. Kuna shida gani?